Tuseme inshallah.
Inshallah.
We mbona inshallah yako ipo ya chini chini sana? Tuseme inshallah.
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 Na kazia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Thumma rji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Allahumma hdina fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik lana min alkhairi fi ma afait wa qina ya rabbana sharra ma qadait. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naamini kama hii dua ni kubwa, basi Mungu ataifanya kuwa kubwa zaidi na hili litawezekana. Na kama hii dua ni ndogo, basi Mungu ataipokea kwa ukubwa na hili pia atalifanya litawezekana. Kuna cha kujifunza.
Mama, umetoka kwa mwenyekiti ukiwa una wasiwasi.
Oh, amna chochote. Amna, na wala usiliwazie hilo swala.
Macho yako tu yanaonyesha mamangu kama kuna kitu ulikuwa unakihofia. Usinifiche mimi mtoto wako, niambie.
Tumbo lilikuwa linanisumbua kwa muda. Na ndio maana nilikuja hapa kwa mwenyekiti anisaidie dawa ili nikachemshe nyumbani ili nipate nafuu. Hakuna kingine ambacho nilichokifuata kwa mwenyekiti. Wewe tu amini nilifuata dawa.
Mama, usisahau kwamba mimi ni binti yako. Hata kama ni mtoto lakini sina utoto wa kiasi hicho wa kushindwa kung'amua mambo.
Oa vipi blaza? Unyama ni yani kwenye utawala tu kumetulia ni entente. Sasa sikia sasa. Nimekutafutia afisa bonge la pisi yani. Dem fulani vikatulia. Yaani huu ni mkali kuliko hata ule wa mwanzo. Ule wa mwanzo si black, si mpauko, hata eleweke yani. Huyu yani wa sasa hivi ana rangi fulani hivi kama maziwa yani. Hata kufikia anaogea maziwa. Afu sasa cha msingi kwa hiyo fanya mpango uje kumuoa huyu. Maana hajaia utakwenda hata daa. Afu hana hata gharama yoyote yani. Yaani ya gharama yake ni shehe tu. Ukimleta shehe yani umaliza kila kitu. Blaza, acha kuleta zeshen sasa hizo. Sasa mimi nitampangaje sasa kama ndio mwenyewe ndo unaleta zeshen kama hizo? Mimi nampangaje sasa? Wakati mtoto nishamtuliza na akasema baridi baridi. Uje umchukue tu Goma, uje kulichukua uje nalo tauni. Ah. Oya. Nasema ajikuta mashauzi kinoma ni.
Au ndo kwa pia matatu yake nini ajilingia nayo. Bado mshamba tu akuja. Sema bali nitaenda kumkanyagia huko huko tauni.
Uso wako unaonyesha dhahiri mamangu kwamba kuna kitu ulikuwa unakihofia na ndio maana hata ulikuwa unatoka kwa wasiwasi. Niambie kama ndio baba yangu mlezi huyo nijue.
Hata kama siwezi kuwa na mahusiano na huyu mzee, wewe amini kwamba tu kuwa mimi nilifuata dawa.
Naona umeamua kunificha mamangu, lakini tambua wewe mwenyewe ndio ulichagua mimi niwe binti yako. Yaani hapa nasimama badala ya Maina. Kwa unapokuwa unanificha unanifanya nijisikie vibaya kwamba yale mapenzi uliokuwa unasema una mapenzi na mimi si kweli. Kama kweli una mapenzi na mimi, naomba niambie ukweli.
Jasmine, yaani unajua kuvichokonyoa vitu wewe. Ah, basi tufanye umeona. Na wewe sasa hivi ni mtu mzima. Basi naomba nifichie hii aibu yangu. Usije ukamwambia mtu yoyote yule.
Mambo si hayo sasa. Ulikuwa unataka unifiche nini? Mimi siwezi kumwambia mtu mamangu, kuwa na amani.
Ndio maana nakupenda.
Mambo vipi Zungu?
Ah, poa tu.
Mbona kinyonge hivyo? Sijakuzoea uko kwenye hali hiyo. Una tatizo gani kwani?
Mimi sijui mkosi sana yani.
Mkosi? Mkosi wa nini?
Yule bichi boy nilikwambia nataka kuoa. Nimempigia nimuelekeza hivi na hivi na hivi, kuna mchumba katokea nataka nini mwanaume. Dakika moja sasa namuelekeza, akaniambia bwana hana mpango tena wa kuoa. Kwa hiyo cha msingi tu mamangu tafuta tu mchimbo lingine huku huku kijijini.
Unajua nimetoka kwangu. Nimekuja hapa kufuata jibu moja tu ili nijue huyo mchumba anakuja lini anioe. Lakini unavyoniambia hivyo unanichanganya sana, kwa sababu sikutarajia kabisa jibu hilo.
Unajua siku zote binti malingo ushongo ngingo. Kipengine na kutokea huko unajishaua sana yani. Oh, amishi hivi na hivi mimi nikuelewa tuishi. Mara mashauri kibao. Sio kipindi kile ndio unaona dogo janja nini ile au ndio wanafuata watu wenye vichenji. Sasa hivi watu wenye vichenji hawapo au?
Yaani natembea tu hapa Jasmine. Nashindwa kuamini kwamba utaweza kulivumilia hili swala. Utaweza kulibeba kwenye kifua chako ukalivumilia kama ninavyotaka mimi. Jasmine, ni stili mimi mama yako, sio ukalitembeza.
Ondoa shaka mamangu. Yaani hili swala limefika sehemu salama. Hauwezi kulisikia mahali popote pale. Yaani nataka ujue kwamba haukufanya makosa kunichagua mimi kuwa mtoto wako. Na hili litaenda kuthibitisha hilo. Huwezi kusikia mahali popote pale mamangu.
Ukifanya hivyo nitashukuru sana. Kwa sababu unajua tena sisi tushakuwa watu wazima umri huu na hatuna waume, ndio tunajiiba. Nikabidi niangalie lika, maana siwezi kuchukua vivulana. Nikatafuta mtu wa kufanana naye, ndio yule mzee Msati, nikaenda kujinyonga kidogo.
Lakini Zungu, unajua kipindi kile nilikuwa mtoto na sijui nini maana ya mahusiano. Kwa sasa hivi mimi naelewa na nakupenda sana. Kwa hiyo naomba hata wewe unioe, kwa sababu kama unavyoona hapa kijijini tangia wazazi wangu wafariki, nimekuwa nikiishi mwenyewe, nikijipambania mwenyewe kwa kila kitu. Mpaka unaona kabisa mikono yangu hii imekomaa kwa ajili ya kulima miogo, mahindi. Nione huruma basi.
Sasa hiyo imekomaa hiyo. Yaani itazidi kukomaa zaidi ya hapo. Niache kwanza nifikirie bwana. Maana kipengele kwa kutokea kwa niko na hisia na wewe, lakini sasa hivi hisia hazipo kabisa.
Lakini Zungu, hata mimi nina moyo, sio jiwe. Kwa nipunguzie ukali wa maneno. Halafu mimi ni Muislamu. Kama huna pesa ya mahari, basi nitolee hata msaafu ili unioe, kwa sababu nimechoka yani. Kila siku mimi nipo kijijini, nionee hata huruma.
Sema mishi bwana wewe king'ang'anizi kinoma yani. Kwa nataka nikuwe kwa msafu tu.
Kama itawezekana.
Hilo limeisha hilo. Ndani mna store misafu kibao tu. Kwa hiyo ikiwa poa nitakuja misafu hiyo mitano, sio mmoja tu. Na unajua kuisoma.
Sawa. Usijali mama, binafsi nimefurahi kwa nilichokiona, kwa sababu ningekukuta na kijana mdogo kweli hapo ningeona ni fedhea, lakini umechagua sehemu sahihi, mtu wa rika lako mpate kustiriana. Kwangu mimi ni fahari mamangu.
Na wewe mamangu, umri unaenda huko na kuendea, utaenda kuyafanya kama anayofanya mimi. Maana ukitembea na watu wazima kama wale, halafu wana jina hapa kijijini, jina la mwenyekiti sio dogo. Maana ukienda huko ukosi vijisenti, ukosi mavumba, ukosi pesa. Na ndio maana nilitaka wewe katika familia yangu nikupe madini. Yaani ungekuja tu katika ule ukoo, ningekupa madini mpaka ungeshangaa. Na wala wewe sikutaka kukuingiza sehemu mbaya. Mwanangu Chendo alikuwa na vitu, ndio maana nilitaka nikulete uje kutumia. Hivi ninavyotumia mimi na wewe ungekuwa unatumia hivyo hivyo. Basi, tutakutana kwa wakati mwingine.
Sawa mama.
Ndio hivi mwenyekiti Msati.
Hiyo sijawahi kuona wala kusikia hata siku moja. Tena Nyau sijasikia hata siku moja hiyo. Ndio kwanza naiona kwako wewe. Na inawezekanaje mimi nitoke hapa nikamwambia mumewe kwamba mkewe kafia kwako wewe kwa masuala ya ugoni? Uoni tatizo hilo?
Mwenyekiti Msati, hujanielewa. Usiende kumwambia swala ugoni. We nenda pale kamwambie bwana, yule mke wako alikuwa anapita tu kwa Nyau. Kaniomba bwana, mimi nataka niende toi. Wazungu wasema toi. Nataka niende chooni. Kenda kule kafika chooni kadondoka tu kafa. Usiende kusema maswala ugoni sasa ndugu yangu yule bwana si atanipaka mafuta. Mimi kitu ambacho nakiogopa mwenyekiti Msati. Yule bwana atanipaka mafuta. Umeona mtu wa miraba minne mtu kapande wa namna hii kweli jamani Msati.
Haya, sasa nisikilize vizuri. Kwa ukaribu tulio nao na jinsi tunavyoelewana, mimi nitalifanya hilo. Lakini tambua kupatikana mawili, kukubali au kukataa. Ukubaliane na hilo kwa sababu jambo lenyewe gumu hili.
Mwenyekiti Msati, mimi najua wewe utajitahidi tu, we mkubwa na mkubwa jalala. Yaani ukienda pale mimi najua we mambo yako mengi, hata kipindi kile tupo kwenye masuala ya kampeni. Na mimi ndo nilikuwa na kuongoza kweli kweli, nafikiri mchague Msati mwenyekiti, unakumbuka. Lipo fadhila ndugu yangu.
Hiyo ni kweli, ndio maana hata mimi nimejiongeza kufanya swala hilo na kujua umuhimu wako. Ndio maana wewe subiri basi, wewe ngojea Nyau, mimi nitakwenda bwana.
Jitahidi Msati.
Hivi endapo mume wangu akarudi alafu akaja kugundua yote ambayo yametokea mimi ni mhusika, nitamwangaliaje mume wangu? Nuru mimi sitakuwa nimezalilika na mwanaume ambaye amesababisha mimi kufanya mambo yote hayo anitaki tena, ameshaniacha. Inanibidi nifanye kitu ili mradi tu niepuke hii aibu. Ee Mungu nisaidie.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura.
Bwana Nyau, hii ni kwa mara nyingine nakutana na wewe. Mara ya kwanza tumezungumza ukaniambia kuwa utembee na mke wangu. Lakini mbona kile ninachokizungumza na wewe mke wangu anakifahamu? Hivi unavyoniona nipo kwenye harakati za kumtafuta mke wangu. Toka asubuhi mke wangu sijamuona mpaka hivi sasa. Ila nahisi yupo kwako. Na kama yupo kwako, tafadhali naomba umwachie mke wangu aweze kurudi nyumbani. Wewe unafahamu mimi maisha yangu. Mimi ni maskini kapuku. Lakini nilipambana mpaka nikaweza kumuoa yule mwanamke. Au kwa sababu wewe hujawahi kuona ndio maana hujui thamani ya ndoa. Nafanya haya yote kwa sababu nampenda sana mke wangu. Siko tayari kuona pendo langu linapotea kila rahisi, kwa sababu yule ndiyo faraja ya moyo wangu.
Unafahamu fika soko la kondoo Vingunguti ni mkia, lakini ninachokusihi ndugu yangu, achana na mke wangu. Nitakuja nikufanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Aje, aje, wengamwe. Ah, nimetua vibaya. Ah, na kama ningetua kwenye miti hii hapa hii. Ule mti wa mwanzo pale umechongoa, kia Mungu, ningefikia kuna sehemu hizo ningefikia kwenye ule mti. Ah, sasa ningerudi haka. Ningekuwa kama wale wale utasikia oh, sauti ingechange kia Mungu. Ningekuwa ndo mwanzo wa kuwa chakula. Lakini bahati nzuri nimeangukia hapa. Sijaugusa mti. Asante Mungu. Ah, mwanajeshi huyo peke yangu. Mjomba huyu, mjomba Saksena. Eti mjomba Saksena. Mjomba huyu, mjomba Msati. Sijui kwa nini kaamua kuishi hivi. Ila nitapambana naye kwa mizimu ya babake. Na naomba Mungu mizimu yote muwe upande wangu huku nilipokuja mwenzenu mwili unapita. Ninapokuambia nilipo na kipwemu. Japokuwa mganga haja kuniongezea nguvu, lakini na nyinyi mizimu ongezeni nguvu basi huko. Mambo yasiwe mengi. Nataka nimuokoe mpenzi wangu na nawaahidi mizimu nikimuokoa huyu namuoa. Na nikishamuoa naenda kumuokoa rafiki yangu kule. Namfungua ile dawa. Lakini rafiki yangu kama kachanganywa akili sijui ndemwa yule, yeye hata haelewi. Yaani yeye hata upande wangu hayupo. Yuko upande wa huyo mpuuzi. Lakini mizimu ya kina Ngemba, mizimu ya kina Kilonga, mizimu jamani ya Msapala, yote tunaiomba hapa, munisaidie. Asanteni. Nimefikia mkono. 1, 2, 3, ushujaa uendelee, ushakuja vitani babangu.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri. Kifo, kifo.
Umekaa sawa. Ah, nitamuonea wapi? Mjomba Saksena, mjomba Msati, nipo katika msitu ambao unawafukia fukia watu hapa. Nimekuja kumfuata mchumba, mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Utaniua mimi. Yaani hapa nianze sai nianze nkate, utajua wewe utakachokianza, haki ya Mungu. Na nataka demu wangu. Najua kabisa unanisikia. Kwenye msitu huu umeweka maiki, eti maiki. Ndio nini? Umeweka vile vinasa sauti, vinakufikia hata huko ulipokuwepo. Ni mjomba wako hapa, mtoto wa dada yako Zena Ngemba, pumbavu. Nasemaje mzee Msati? Nipo namtaka mpenzi wangu. Mbona ajibu? Haina noma. Nitajua tu alipo. Hapa hatua ya kwanza kutafuta pale aliponipeleka yule binti kwenye makaburi. Mke wangu kipenzi. Jamani.
Lazima nikupate Fadhila wangu. I love you so much. Hauwezi kuondoka katika himaya ya mikono yangu wakati nishakupenda mie. Chocolate kala wangu. Let's go. Hoya, namtaka demu wangu. Namtaka Fadhila wangu. Kipenzi, mmemchukua. Kwa nini nyie? Mnataka nini mie? Namtaka demu wangu.
Nuru. Nuru. Una shida gani? Nuru. Hebu niambie chochote. Nuru. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainnah irji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Kumbukumbu yangu nilishika mguu. Mara kidogo nikasikia kama mteke hivyo wa shingo. Siwaoni wale wezi wa mpenzi wangu. Nasemaje? Mimi wataniua. Kwenye mapenzi mimi wataniua. Yaani watamrudisha demu wangu. Nasema siondoki humu. Namtaka demu wangu. Mnipige mpaka mniue, nasema siondoki humu. Haki ya Mungu. Mjomba, huyo uliyemshikilia ni mkweo mjomba. Sana mlilia nani? Natakiwa nikaze. Sawa, nakazaje sasa? Wakati watu wenye miguu meusi wananipiga teke la shingo, nazimbia naanguka. Oh, come on.
Mizimu ya kina Kemba, choeni basi kwa fujo wazee. Bado sina nguvu, napigika mie. Ah. Komando, hakuna kusanda kwenye uwanja wa vita. Let's go. Anu baba. Eti anu baba.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri. Kifo, kifo, kifo,